What's up guys, karibuni sana at Sunset Media Kenya. Kama kawaida, you know how we do it here. We bring you artists, guests, kila field. And today with me I have a youngster. He's such a vibe. I wish you guys were here. Mwone BTS. But anyway, BTS or no BTS, he's such a vibe. And the guy behind the camera, please big up to you guy. And atatuambia anaitwa nani actually and what he does and when he started his journey of music. Atatuambia hiyo kila kitu. And hi, uko aje?
Hi, I'm niko fiti.
Niko poa. Karibu sana Sunset.
Ah, sawa, shukran, haina ngori.
I love your voice. You have a deep voice, which is okay.
Thanks.
Okay, kwa watu wenye unajua kuna mafisi na mafiset. Okay, sawa. Kwa watu wenye hawakujua utaambia who is Lil Chulo.
Lil Chulo is an upcoming artist. Age 17, anakuja na ubaya. So stay tuned.
Mafiset, poleni. He's just 17. I mean, you guys, the young guys are running our industry. Like, I mean, na anaitwaje? You're 17, you've come, and then there is Trio Mio. He came and he came with a third. Tell us what you have planned for us.
Kenye nimewaplania ni ngori. Hii itabidi tu umejionea. Juu nikisema saizi, lakini naweza sema tu. Acha tu niwapange. Naweza sema mangoma zinakaa mingi, projects ni mingi. Wasanii wako pia ma upcoming wako hapo, wenye pia already wako na jina pia wako hapo, so you should just stay tuned.
That's amazing. You said you're 17. Are you done with school already?
Chuo imeisha bana.
Ni ID tu hana. But this year ama next year utakuwa 18?
This year.
Okay, this year he's all yours. But he's young. Anyway, how does it feel being a young person in this entertainment industry?
Ina feel tu poa kwa sababu kama wewe ni young, kabla ufike hiyo, tuseme kabla ufike hadi 30 utakuwa umeachieve more.
Na sasa usikiangi competition ukiona watu wakubwa wakubwa, like who do you look up to kwanza?
Mwenye na look up to ni wanne. Kuna Mejja, Khaligraph Jones, Buruklyn Boyz na Trio Mio.
I know three. Number three simjui. Actually, I don't know him, but it's okay, utatuimbia moja ya Khaligraph. I love the way that guy usually rap so fast. But anyway, ulianza mziki lini?
Nilianza muziki 2019 nikiwa form 3.
So ulianza na corona.
Nilianza na ngoma yangu na best yangu anaitwa Chokodizo, ilikuwa inaitwa Na Wagongea.
That's amazing. Uko na wimbo inaitwa Corona. Mbona ulifanya Corona?
Si corona tulifanya to create awareness, hata kama already ishakuwa created. Lazima tu tuendelee ku create kwa sababu sahii si kila mtu anachukulia hiyo story positive.
That's amazing. Unaitwa Lil Chulo. Why did you choose the name? I'm pretty sure that's not the name on your ID. Why did you choose that name?
Lil, as you all know, kama hujui nikwambie ni little. Chulo ni Spanish word inamaanisha attractive. So it's little attractive.
We are sorry. Yeah, he is little attractive. So that's the meaning of Chulo. Mwenye wako anajua. Where do you see yourself in, like, where do you plan to be? Corona may happen and everything, you're still doing music. Next year, where do you plan to see yourself?
By next year obvious naweza sema tunaweza kuwa tushasikika kwa sababu project zenye ziko na venye tumeipangia ni kubwa.
Usikii ukitetemeka juu ya hawa watu wengine wenye wakubwa kubwa kina Khali?
Mbona nitetemeke? Labda walitetemeka, lakini mimi sitetemeki.
Juu umesema you look up to Khali, does it mean you do hip hop?
Yeah, mimi nafanya hip hop.
Tuimbie moja.
Haya, yenye nishatoa ama
Eni, hata kama ni ya Khali.
nataka ni kali. Mimi nawachapia yangu.
Okay.
Yeah. Seti kiburi nimejionea, kanisha shola nitawachomea, ikiwa ni mingi nitaondokea, utoto kizidi nitakuchomea, maji ni mingi ulishakadoea, kitanda ni bigi ulishakojolea, Chulo ni nani ashakudoea, Chulo ni nani nanisha kuchomea.
To be honest, nimeshika tu Chulo, hakuna kitu kingine nimeshika. Nimeshika tu Chulo ni nani. But it's okay. We wish you all the best in whatever you do. Hata na nyimbo zenye utaendelea kutoa. Are you signed Under a certain label?
Mi tuseme mi niko na ngoma, niko under ngoma catalog. Yeah, mi naweza sema maybe that's a sign, maybe.
Do you know Trio Mio?
Yeah. I know.
Are you planning to do a collab na yeye?
Hiyo hatuwezi sema sahi. Maybe mtajua tu.
I love how you're answering your question. I'm like, okay, where do you get the confidence? But ni poa. Your parents wako supportive with you not being so young ukianza music?
Yeah. Parents wako supportive, si hadi parents peke yake, manager mwenyewe pia ako kwa family. Naweza sema pia hii ni family thing kwa sababu family ndio iko supportive. Yeah.
Talking about manager, your sister is your manager, right? Why did you choose your sister na si mtu mwingine kama your friend? Why did you choose your sister?
My sister, hey, yako tu unajua unachagua mtu mwenye ako nawe kila mahali, but yes tuseme sasa yeye ni manager ndio ako na mimi, but sasa kuna the CEO. CEO sasa ndo wanko. But yeah, ako tu yeye ananisaidia, ananipatianga hiyo confidence kila siku, video shoot nikienda kwa kurecord ngoma, ako tu hapo. Ni venye tu leo hakumake.
So nikitaka kutoa collab na I have to pass through your sister kwanza.
Hey, you have to pass through my sis. Approve. Unamtumia mangoma zako asikize.
Asikia, ni mkubwa wako ama ni mdogo wako?
Well, funnily enough ni mdogo wangu.
She has learned managerial roles akiwa mdogo hivi. But that's amazing.
Yeah, amefunzwa na uncle.
Okay, I would love to meet now your uncle. Kama ni amefunza sister yako enyewe, it's a family thing. But that's amazing. And to your sister, okay, say hi to her next time akuje. Jua that's your confidence. Wengine wetu hatukuwa nayo tukikua. But are you looking forward for any collabos hii mwaka na next year, ama kutoa album, ama what are you planning?
Kolabo ziko. Kuna moja na mdemu anaitwa Cookie. I think mnamjua.
Yeah, we had Cookie yesterday.
Noma. So yeah, tuko na huyo Cookie. Kuna ingine hapo ya iko na wase wanajiita Rude Boys. Wana collaborating na Mbugi Genje, wako tu nao hivi hivyo. So kuna Kiki Ture na kuna Cisco G.
Hizo ni mingi enyewe, just relax and wait for whatever he is about to bring down. Watu watakupata wapi kwa social media?
Social media unaweza nipata IG @lilchulo. Chulo iko na double L, no underscores, no dots, hivyo tu.
Spelia tu wa Kenya, utaona maajabu.
Sawa. LILCHULLO. Exactly. So alafu Twitter Lil Chullo 254, alafu Facebook Lil Chullo LC, hiyo ni Facebook page. Yeah, hivyo.
Before tuende, how did you manage to balance between studies and music?
Shule huwezi sema utasoma kila saa. Si ni kweli?
I agree.
Utaingia classes 8, after 8 utoke 8 hadi 5:30. Utoke, usome, ufanye studies zako.
Yeah, inalingana na shule.
Mi by the way, mi preps yangu ilikuwa inaisha kitu kama preps yangu ilikuwa, mi nilikuwa nasoma 1 hour. 1 hour, 2 hours nafanya nayo shughuli yangu yenye najua itakuja kunijenga vizuri.
Are you planning to do music as a career ama uko na yenye when I grow up nataka kuwa huyu?
For now music ni career. Hadi music ni career, si ati naweza sema for now. Mi nikifanya shughuli zangu zingine juu mi venye najua mi career yangu itakuwa tu based on media. So kuna video, songs lazima tutafanya.
Amazing.
So lifeline.
So you devolve tu hapo.
Hiyo ni lifetime.
That's amazing. Mmesikia, anyone who wants to see his work, unaweza enda Lil Chullo everywhere. Isipokuwa Twitter umeweka 254.
Na FB.
I could repeat for our Kenyans.
Facebook Lil Chullo LC, LC kwa capital.
LC. Okay. YouTube.
YouTube Lil Chullo.
And then
Chulo iko na double L. IG pia ni Lil Chullo, hivyo flat, hakuna underscores, hakuna nini.
That's amazing. You guys will love his work. He's doing such amazing work, and he being a young person, akianza this industry. I don't know how it's not challenging to him, but it's okay. It's okay. Him being a young person, follow him. That's the least you can do to support an artist. Subscribe to his channel, like, comment, and then share the videos. At least end the viral and support your fellow Kenyan.
Anyway, it's a wrap for us guys. It was nice having you. Na we wish you all the best. Na usiache kwenda shule. Usiache kwenda shule juu ya muziki. Yeah, please don't. We wish you all the best. Utatufanyia freestyle ya kali. Juu ni model, ni role model wako. And for us guys, Sunset Media Kenya, it's a wrap. Follow us on all our platforms at Sunset Media Kenya. And don't forget to subscribe, share and comment. Hadi next time, I've been your host, Martha Mombi. Freestyle.
Kama una ngori, kama una ngori, kuja na mbogi gadhee. Kama una ngori, mi sina worry. Kama una ngori, juu mi nakupigia fee. Ngoma zangu ngori, flow nayo ngori, nguo nazo ngori, kadem nako. Exactly.